Mgeni. Ukitaka kama kuna mtu wako alikufa na hujui ni nini ilimuua, enda Tharaka utaambiwa. Huko hatukufangi bure. Huko mtu akikufa lazima tuseme huyo ni laana ya babu yake. Huyo ni kurogwa, amefanya nini?
Amerogwa.
Amerogwa. Tharaka hakuna mtu anakufanga bila sababu. Sasa lakini wacha niwaambie, mzee hajakufa kwa sababu ya kutopelekwa hospitali. Mzee hajakufa kwa sababu ya kurogwa. Mzee hajakufa kwa sababu ya kutopewa chakula. Ni kwa sababu Biblia hii imesema dhambi iliingia ulimwenguni, na hiyo dhambi ikaleta kifo, na kifo kikasambaa kwa watu wote, na kwa maana wote walihesabiwa ya kwamba wametenda dhambi. Bila dhambi hakuna kifo, bila dhambi hakuna nini? Kifo. Lakini mahali popote ambapo pana dhambi ni lazima pana nini? Kifo. Kwa hivyo mzee hayakufa kwa sababu ya kutoenda hospitali, hayakufa kwa sababu ya nini? Si nimewaambia mahali nimetoka. Kwanza kwetu kuna hospitali ukipelekwa na ukufe hata hatulii. Ukienda upelekwa Aga Khan na ukufe. Tunasomanga alitibiwa Nkondi Mukothima, alafu akatibiwa Meru General, alafu ikitajwa Aga Khan tunasema kama alijikufisha na alipelekwa Aga Khan. Huyo hakuna haya ya kulia, maana tunajua Aga Khan ndio ya mwisho.
Ya mwisho.
Ama isomwe ulipelekwa Kenya.
Kenyatta.
Lakini ukweli wa mambo niligundua hata Kenyatta kuna mochari. Kwa maana hata daktari wa Kenyatta anajua vizuri hana dawa ya nini?
Ya
Ya kifo. Hata ukipelekwa India urudi, utauza shamba uende India ufanye, wakati pesa zimeisha, tukuje tukuimbie tarumbeta ya mwana itakapolia mara. Kwa maana hata hospitali haina dawa ya nini? Ya kifo. Dawa ya kifo ni moja, nayo inaitangwa Yesu Kristo.
Amen.
Huyo ndiye amesema, mimi ni ambaye nina ufunguo wa mauti, mimi ambayo nilikufa na nikafufuka, hivi karibuni ninarejea, na wote watakao kuwa wamekufa wakiwa ndani ya Yesu Kristo, hao ndio watafufuliwa kwanza.
Amen.
Kwa hivyo kama unataka kuepa kujua dawa ya kifo, sio nyingine, ni moja, nayo inaitwa nini? Yesu Kristo.
Kristo.
Sio mambo ingine hapa nini. Unajua madaktari wanajifanyanga sana. Kuna mwingine unaenda, unajua maprefect wote wa primary wameshakuwa madaktari, walikuwa ukimake noise wanakuandikia 1 times 2. Sasa wote ni pharmacist. Na kwa hiyo hizi ukunywange times 4. Kwanza hii ukiruka hii ni mbaya sana ukiruka. Yo daktari ana daktari, msituzoee. Heshimuni hawa wachungaji mumeona hapa. Ndio neno langu la mwisho la kuambia. Hakuna kazi ya maana hapa kama kazi ya nini?
Ya Father.
Ya mchungaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu kazi ya uchungaji ina maneno mawili. Jambo la kwanza, mimi mchungaji naweza kosa pesa nyingi, lakini siwezi lala njaa. Niko na garantii kwa sababu nikisikia njaa ni kuchukua Biblia na kwenda kutembelea washiriki wangu. Naenda kuwatembelea, naenda kuwatembelea. Alafu nikirudi na Biblia nayo imesema mtumishi akikutembelea asitoke kwako mkono mtupu. Hiyo Biblia imesema hivyo. Kama kuna mtu hapa achunge nisiende kwake. Maana nikifika kwako siwezi toka hapo nini?
Bure.
Lakini kazi nyingine ya uchungaji ni moja. Utagonjeka, tukufanyie mambo, tukupeleke hospitali, daktari ashindwe na wewe, akurushie mtu wa mochari, mtu wa mochari ashindwe na wewe, akurushie watu wenu washindwe na wewe, alafu waite mchungaji, waite nani? Mchungaji. Alafu nitokelezee pale niseme, kuanzia leo hii mlikuwa mnafikiria ni mtu, haikuelewa ni mavumbi, na ninatangaza mavumbi irudi kwa mavumbi na mchanga kwa mchanga. Nikiongea hiyo Hakuna mwingine ataongeza tena maneno yako tena. Maneno yako itakuwa imefika nini?
Mwisho.
So nani ako na neno lako la mwisho?
Pastor.
Watu wa Mungu wa mjambo. Sasa mkiniona hata ninapita mnaondoka kwa njia. Maana huwezi jua vile nitasema hiyo siku ya nini. Huyo ndiye aliye na neno lako la nani?
La mwisho.
Na ni kwa nini? Kwa sababu mwenye kuumba alitueleza hawa watu ni mavumbi, na hakika as long as dhambi iko duniani, kufa utakufa nini?
Hakika.
Niongee na familia, niwaambie familia, poleni sana kwa kulia machozi, ndugu yangu mchungaji pamoja na nimeona mmehuzunika na mnalia, na kulia ni vizuri. Hata tukitoka hapa bakini mulialie, kwa sababu Biblia imesema Yesu akirudi anakuja kutupanguza nini? Machozi. Sasa kama hukulia utapanguzwa nini? Unajua ni makosa Yesu akuja uliza wapi wale walilia wapi, na wewe hukulia. Haukulia kitu. Kama kuna mtu hajalia hasa, kama kuna mtu hajalia hasa, kwanza ule neiba alikuwa anaitwa Mandamu lia. Ule neiba alie. Kwa sababu usipolia Yesu anakuja kutupanguza nini? Machozi. Na akikuja ni vizuri akupanguza machozi yenye ulifanya nini? Ulilia. Alafu niambie watu wenzangu nao, unajua watu wengine watu wenzangu, na msinyang'anye Yesu kazi. Unajua kazi ya Yesu akija lazima apate hiyo kazi. Si yeye amesema atafanya. So akija akute ni wengi walilia, atupanguze nini? Machozi. Alafu jambo la pili la mwisho, Yesu akikuja anafanya jambo lingine. Wale waliokufa anafanya nini? Anawafufua. Kuna ndugu zetu wanapenda kunyang'anya Yesu hiyo kazi. Wanasema mtu akikufa ameenda mbinguni.
Mbinguni.
Wewe ungekuwa Yesu na watu wakikufa wanakuja kwenye huko, wakikufa wanakuja kwenye huko, wewe ungerudi huku tena kudu?
Kuna.
Si ungekaa tu na huko uongoje? Useme kujeni, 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 kujeni. Wakishatosha zile nyumba ulienda kujenga, useme hao wengine wakae na huko, hata uchumi ya Kenya inatosha kuwa jehanamu. Uachane wao. Lakini alisema nikikuja niko na kazi mbili, nitakuja kupanguza watu nini? Machozi. Alafu niko na kazi ingine, wale walikufa ninakuja kufanya nini? Kuwafufua. Waacha kunyang'anya Yesu kazi. Wakubali mtu akifa amekaa kaburi, na Yesu akija anakuja kufanya hiyo nini? Kazi. Wacha kufufua watu kwa maneno. Na wewe si Yesu. Wale mmejifanya Yesu wa mjambo hawakukuja leo. Siku mtawaona muambie. Ili waone hiyo maneno, na kwa hayo mengi Mungu atubariki sana.